Tunashukuruni kwa uwepo wenu, lakini pia tunawapongeza Tarime Runners kwa kuwa pamoja na sisi, kwa sababu hili tukio limetokea wakati ambao ni mwafaka kabisa, ambao ni wakati ambao Milani inatimiza mwaka mmoja. Lakini pia tunaomba msiishie hapa, tutakapomaliza hapa tujumuike na nyie tunapoanza mpaka tutakapoishia. Leo tutakuwa na Chino wana wana. Kwa hiyo tunaomba tuwe pamoja kuanzia hapa mpaka asubuhi ijayo. Karibuni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za asubuhi. Hongereni kwa mazoezi. Mbona hamjipongezi jamani? Mmefanya mazoezi afu mnanuna. Ndugu zangu, mengi yamekwisha semwa. Faida za mazoezi zinajulikana. Kwanza, kuimarisha afya zetu, lakini pia tunatengeneza ushirikiano wa pamoja. Kama hivi, kuna watu tu ukimwambia nenda polisi anaogopa, lakini leo mmekaa pamoja, mnajumuika, mnafurahi, mnaburudika, mnapiga story. Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha kuunganisha watu pamoja. Kwa hiyo mazoezi ni yana tija yake, kama ambavyo amekwisha sema katibu tawala. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa na habari anataka kuiwasilisha, anashindwa kwa kuanzia ni wapi, lakini mkikutana pamoja hapa, basi mtu anaondoa ule uoga, anaweza kuiwasilisha hiyo taarifa, na sote tukafanya kazi ya pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja. La muhimu tu ni kuzingatia kwamba tunapoendelea kufanya mazoezi tuzingatie matumizi sahihi ya barabara zetu tunapofanya mazoezi, kwa sababu tukijumlisha kwamba bado watumiaji wengine wa barabara wanahitaji pia kuzitumia hizo barabara. Kwa hiyo tunapoendelea kufanya mazoezi yetu tuhakikishe hatufanyi au hatui kikwazo kwa watumiaji wengine wa barabara, ili nao waendelee na shughuli zao wakati sisi tukiendelea na mazoezi, na wakati huo huo tukiyafanya mazoezi hayo yakiwa yenye usalama na amani. Tuzingatie hayo ili kuhakikisha kwamba vyote vinakwenda kwa pamoja, na wakati huo huo tukijenga afya zetu na ushirikiano, na tukifanya hivyo basi tutakuwa tunaendeleza Tarime ambayo ni salama na yenye amani. Na hivyo hivyo tunaendelea kuijenga image nzuri ya Tarime, si ile mbaya ambayo ukisikia mtu mwingine anapewa hata uhamisho kutoka huko alikokuwa, unaambiwa unaenda Tarime, watu wanamuuliza umefanya nini, umekosea nini? Kana kwamba Tarime ni sehemu ya kukaa watu wenye wakosefu. Kumbe Tarime ni sehemu tu kama sehemu zingine. Kwa hiyo unaweza ukaja kufanya kazi kwa amani na ukamaliza kwa amani ukaenda sehemu zingine. Kwa hiyo tutengeneze image ambayo itakuwa ni nzuri kwa Tarime, kwa wananchi wetu na hata nje ya Tarime, ili wajue kwamba Tarime ni sehemu yenye usalama, sehemu tulivu, sehemu yenye amani na sehemu ambayo watu wanaweza kuishi kwa raha mstarehe kama ambavyo tunaona leo. Mmeizindua Tarime Runners kama klabu ya wakimbiaji kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kama tulivyosema, mazoezi ni afya, mazoezi ni ushirikiano. Kwa hiyo endeleeni kufanya mazoezi kila wakati ili tujenge afya zetu, na wakati huo huo tukiendelea kujenga mahusiano mema miongoni mwetu.
Kwa wazo ambalo mmelianzisha ambalo tunaamini litatusaidia katika kuendeleza michezo na afya hapa Tarime. Lakini kama alivyosema RPC, tunapoanza mazoezi kuwa huu umoja kati ya wananchi na jeshi la polisi utatusaidia sana katika dhana yetu ya polisi jamii, hasa tunapoelekea mwishoni mwa mwaka ambapo kumekuwa na matukio mengi ya uvunjifu wa amani. Kwa nafikiri tukiendelea na mazoezi haya itakuwa rahisi pia wananchi kutufikishia taarifa kuliko kutufuata maofisini kwetu. Kwa hiyo niwapongeze sana Tarime Runners, na sisi kama serikali ya wilaya tuko tayari kuunga mkono wakati wote. Na hii ndio Tarime ambayo tunatamani kuiona. Sio Tarime huko nje tafsiri ilivyokuwa Tarime watu wanakimbizwa na mapanga, lakini wakiona hivi kwa Tarime hatukimbizwi na mapanga, ila tunajikimbiza wenyewe huku tunafanya mazoezi. Tarime oye! Baada ya kusema hayo, naomba sasa niweze kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Tarime, Kanali Michael Mtengele, ili aweze kutusalimu, lakini pia aweze kutufungulia rasmi, kuizindua rasmi klabu ya Tarime Jogging. Na baada ya hapo nafikiri ratiba inaonyesha atagawa vyeti kwa wale walioandaliwa na viongozi.
Kwa nini Tarime Mwamwenda, ni mwenyekiti wa klabu hii ya Tarime Runners. Tarime Runners ni klabu iliyojikita katika kufanya mazoezi na kuhamasisha jamii ya Tarime kufanya mazoezi ikiwa ni msingi mkubwa wa afya. Kwa hiyo nikiwa nazungumza kilichoifanya Tarime Runners kuwa Tarime Runners na kutoka kwenye klabu ya jogging, lengo kubwa ni kuhamasisha jamii ya Tarime na wanatarime kufanya mazoezi ili kuepuka magonjwa nyemelezi na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunapokuwa tunatangaza Tarime Runners, mwe mnatuelewa kwamba lengo letu kuu ni kuhamasisha. Hatuchagui dini, hatuchagui kabila, hatuchagui vyama, hatuchagui taasisi. Kwa machache haya, nipende kuwakaribisha wale ambao hawajajiunga na Tarime Runners, karibuni sana. Huwa tuna mazoezi ya mara kwa mara siku za Jumatano na Jumamosi, na kikundi hiki kimesajiliwa rasmi ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime na baraza la michezo. Kwa hiyo tunapozungumza tuko kisheria. Ndugu mkuu wa wilaya ya Tarime, Tarime Runners imeanzishwa mwaka 2022, lakini leo tumeamua kufanya uzinduzi rasmi kuitambulisha ambapo ni mwaka 2023. Kwa hiyo kwa nafasi hii
Awi, awi, awi. Naona tuko vizuri. Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini kabla ya kusema niwapongeze wote ambao tumefika hapa kwa ajili ya zoezi hili la leo. Wakati nafika nilikuwa nazungumza kidogo hapa na waandaaji, angalau wanipe picha kidogo kwa nini leo tuko hapa. Kwa uchache wamesema kwamba tumeamua kukutana hapa leo kufanya mazoezi ya pamoja, kwanza kwa kujenga afya zetu, lakini tumekuwa na vikundi vingi vya mazoezi katika eneo moja. Polisi wanafanya kivyao, lakini wengine sisi tunafanya kivyetu pia. Kwa hiyo tumeona iko haja, kama wote tunafanya mazoezi, kwa nini tusifanye pamoja? Kwa hiyo lengo kubwa ni kuimarisha ushirikiano kati ya wananchi na polisi kwa upande mmoja. Lakini nikamwambia wazo hili ni zuri, pengine tulipaswa kulifikiria mapema, lakini naamini hatujachelewa, na kwa sababu tumeanza, niombe kwamba ushirikiano huu usiwe wa zimamoto. Lakini faida kubwa ambayo tutaipata katika mazoezi haya kubwa, tunaelekea mwisho wa mwaka, tukifanya kazi pamoja, tukifanya ushirikiano huu kuanzia mazoezi, tutapeana taarifa za kero za usalama mtaani na matokeo yake tutachukua hatua za kukabiliana na hao wanaosababisha vurugu na matishio ya kiusalama kwenye mitaa, na hatimaye Tarime itakuwa salama. Na mwishoni mwa mwaka pengine tutapitisha huu mwaka kwa usalama zaidi.